Kidogo.
Hey, Neema.
Ah, jamani. Oh.
Karibu shoga yangu.
Umenitoa wangu wangu.
Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Asante shoga yangu. Muda muhafaka.
Mwenzangu. Karibu ndugu wangu. Asante. Nimetoka kwenye kaika zangu hapa nimefika niko hoi. Karibu shoga yangu hapa unywe chai.
Ah, mimi sina shida ya chai shoga yangu, hata maji tu yananitosha.
Kunywa tu maji ya kuingia vizuri nianze kukwambia.
Mbona nitisha?
Nakutisha.
Niambie.
Mazito, sijui hata nianze kukwambia wapi.
Hapo hapo anzia.
Unamkumbuka yule dada alikuwa anafanya kazi hotelini kule hapo kuna sambaza nani? Matunda. Kule hapo kuna sambazaga matunda.
Yes, ndio.
Unamkumbuka? Nimetoka zangu huko kwenye mihangaiko yangu. Nafika hapa, nafika barazani tu. Mtu hodi karibu. Mambo poa, mzima mzima, tukapiga piga story. Akaanza kunilalamikia, wewe umesababisha yeye kafukuzwa kazi. Shoga yako kaniponza, sijui nimefukuzwa kazi, sijui nini, akaanza kunilaumu. Mimi nilikuwa siyajui. Ndio nikayajulia. Nikamuuliza, kasababisha vipi shoga yangu mimi mpaka wewe ufukuzwe kazi? Akanijibu, oh, wewe jua tu hivyo. Mimi nikaambia hata nitasema nini? Kaambia haya, sina la kusema. Mimi ikabidi nimwambie, alafu mbona huyo shoga yangu naimzungumzia hapa? Nani genge lake la kule kafukuzwa. Umeona? Akanambia kwanza mpe pole. Kama ana matumaini ya kurudi tena kule afanye kazi, hiyo afute akilini mwake.
Ukiwa kama nani?
Sijui. Nikamuuliza kwa nini? Nimemkuta bwana wake na mdada mmoja hivi akawa anamkandamiza huyo shoga yako. Kwa hiyo umwambie akae ajue aweze akarudi tena pale kuendelea na kazi. Mimi nikasema ili alilale, ngoja nichukue simu nimpigie shoga yangu aje nimwambie.
Musa huyu nimjue mimi.
Huyu huyu bwana wako.
Ina maana Musa ananizunguka. Yesu ametaka kuniambia kwamba ananisaidia.
Ndio hivyo shoga. Mpaka mwenyewe nimeshangaa yule dada kuniambia hivyo, nikabaki nimeshangaa. Maana sikutegemea.
Na ngoja tu niende kwanza.
Na kuondoka unaondoka.
Acha tu niende.
Alright. Ah.
Ah, mwenyewe.
Baba wewe. Imekaa kinoma ndugu yangu.
Ah. Vipi hapo mtu mzima?
Kama kawaida.
Nielekeze hapo mzee.
Angule na bomba la furaha.
Ah, furaha gani hiyo kaka, tushiriki wote hiyo?
Ushauri wako ulionipanga siku zile ndugu yangu.
Ushauri gani tena kaka?
Kuhusu Neema kurudi pa ofisini.
Ah, kwa hiyo mapema ushazingatia.
Nimeongea na blaza hapa. Unajua akasema ataongea na shemeji kwamba yani ile hapa swala hili tayari shaisha, mimi nini sio na shaka aina yoyote.
Mimi nilikwambia ni mwanangu hivyo vitu yani umeona? Yaani ukimwambia bila zako hawezi kupindua. Vipi lakini Neema mwenyewe ushamwambia?
Na bado ndugu yangu na hii anatarajia leo hii, yani kabla atajua kuzama yani. Ndio nishamaliza kila kitu na ndugu yangu. Nitakaje nalo hapa tayari na furaha tosha.
Ah, kweli ni noma.
Ah.
Ah, basi. Mimi bwana ngoja nifike zangu sababu mimi nilikuwa napita pita, si unajua kumekucha. Unajua kuna shughuli zangu za udalali tena.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ngoja nikuache bwana, mimi niwahi mara moja mwanangu nikachukue pesa. Si unajua mimi mwanangu maisha yangu ya kuungaunga haya. Mimi ngoja nikuache bwana.
Utala ndugu yangu basi, haina shida.
Wewe baadaye bwana watu tutasoma.
Nashukuru bibi, lakini kuhusu Sudi ndugu yangu.
Ah, Sudi kipara achana naye yule.
Ah, mieusho ongo.
Anazingua yule.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jipya.
Nalo bado.
Tunakosaje sasa?
Ah.
Ah, wewe unaniboa na kila siku unajipa udugu wangu. Mimi kwa nini sija kukosaga umbea? Yaani kila nikiamka baba na umbea mpya. Hata kama nimekosa majirani, hata ndoto ninao.
Mimi nipo tu.
Utaniambia nini sasa nikuelewe?
Nipo tu ndugu yangu. Sina lolote.
Mbona pendeza hivyo udugu wangu?
Umeanza kunichokonoa.
Ah, sio kuchukua maana sio kawaida kwamba sijakuzoea hivyo.
Hamna, kawaida.
Mambo yanabadilika.
Hamna, nipo tu.
Mambo zenu?
Poa, mzima.
Mzima, Neema. Mambo vipi?
Salama.
Tunaweza kuongea?
Ongea nini na mimi? Unajipia gani ambayo wewe utanieleza mimi nikakuelewa?
Nachoka mimi. Shoga yangu. Ngoja nikusubiri wewe mbele kidogo.
Haya sawa.
Naomba unisikilize Neema.
Hivi Musa, umenifanya mimi nipunguane akili eh? Umezunguka huko, umeenda kuniharibia, umeenda kunikandamiza huko kwenye ofisi zangu ili mradi nisifanye biashara. Leo hii unakuja unasema unataka kuongea mimi. Haya, unataka kuongea mimi kuhusu nini?
Neema, mimi sikuwa na lengo baya.
Ila
Mimi nimefanya hivyo ili nikuoe. Na unajua vita yetu kubwa kila siku, uachane na genge ili nikuoe. Kwa sikuwa na namna, nikawa nifanye vile ili nikuoe, naomba unielewe.
sasa kama unataka kunioa ndio uniharibie?
Sikuwa na nia mbaya, lakini nia yangu kubwa tu nikuoe Neema.
Kwa hiyo huko serious unataka kunioa?
Ndio nataka nikuoe Neema.
Nimekuelewa.
Basi mimi nitafurahi sana kama ikiwa hivyo.
Okay, mimi naomba niende.
Sawa, baadaye basi tutaonana.
Shogangu. Oya. Vipi tena? Mbona hivyo? Mbona kinyonge?
Acha tu mwenzio naumwa.
Nini shida?
Sijui nimekula kitu gani kimenikataa.
Hospitali umeenda lakini.
Eh, shona ndio hivyo natumia tumia dawa hapa.
Pole mwana, utakuwa sawa.
Asante.
Basi ngatoka huko nasema niende kwa shoga yangu.
Ehe. Nikae vizuri kwanza.
Labda utapona.
Ehe, niambie.
Ai, ya Mungu. Nikakutana na Musa leo.
Ngoja kwanza nikae vizuri. Ehe.
Nikampa vidonge vyake pale. Ananiambia hamna. Dhumuni la kufanya hivyo la kuharibia sehemu zako za biashara kwa sababu nakutaka nikuoe. Nikamwambia sana nataka kunioa ndio niharibie.
Ehe.
Niambia bila hivyo usingeacha hiyo kazi yako ya genge.
Kwa hiyo umekubali?
Ah, sikuwa na namna kwa kweli. Nikubali.
Haya mwana, sasa mimi nitasema nini?
Shoga yangu, labda hizi kaka zitaisha. Maana leo nipo hapa nimehamishwa, nipo kule nimehamishwa. Basi tafrani.
Kweli lakini.
Mimi ngoja niende bwana.
Haya mwaya.
Haya, ugue pole.
Asante.
Haya, wazuri ni wengi lakini nimewasoma.
Ah, mama la mama huyo. Ah, mama la mama huyo.
Baba mpenzi.
Vipi hapo? Safi. Mimba mbona nakupelekesha vibaya juani tena?
Ah, na hali ya hewa hii basi ninajisikia kweli nikae hapa kinavyochoma choma mimi burudani. Ulipotoka?
Nilienda leo. Ah, nilipotoka huko bwana ni shida tu.
Shida gani tena?
Sasa unajua tena Mdidi huko na mpenzi wake muda wote tu ananihangaisha ni heka heka. Ah, Mdidi bwana na mke wake huyo Neema huyo.
Neema?
Eh, Neema, mbona umeshtuka?
Hivi unajua yule ndo demu ambayo yani kwanza simpendi. Yule ndo demu ambayo alifanya mimi mpaka nimeachishwa kazi leo tunakula imileni.
Sasa usipige kelele majirani wasikie naye kama sina hela. Lakini wewe una uhakika kama Neema ndio kafanya nini umeachishwa kazi? Kwa sababu Neema unajua anauza genge pale, sasa kule kazini kafuata nini?
Alikopo sio analeta matunda kitu kama hicho.
Ah. Yaani yule ndo kafanya umeachishwa kazi.
Afu naye umekaa unakaza kumshauri Mdidi yule demu. Kinene kinene hivi kina rangi rangi.
Ndio huyo huyo.
Sasa mimi nimfananishe nini?
Ngoja mimi nimfuate huko huko mjini. Ah, wewe subiria, nakuja mama.
Yaani mtu anakaza kushusha akili mahusiano yako yenyewe anakushinda kazi ya kuvalia mahusiano ya watu.